I will give you the history of my love life. Unajua kuna vitu vingi na sisi ambao tuko online, there's a lot of things that tujashare na watu. Let me tell you, some of us come online so that at least we can get the solace. Tunatoa stress, tunarudi normal kidogo as we make some little coins. Now, as usual, mnajua Wilfred Momanyi hyphen Kiongozi. Na part 1 yangu hapa inaendelea kuload. Guys, nimewaambia I will share my story simply because one, I want to help someone mwenye anaweza kuwa anapitia such kind of challenge, ajue tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, watu wa kutendwa tu, we are so many of us. And number two, at least to strengthen one another. Najua tuko wengi wenye tunapitia such kind of challenges. You get the right partner, you get a partner you think ni right, kumbe z. You get another one unafikiri yako sawa, kumbe z. I don't know whether I was the one with a problem or ni yeye, but I think both of us needed to complement each other and probably tusaidiane ndio tuko in a position of moving our life, our love life together. Mutaniruhusu, I won't say the name of this girl, although I know some of you, those who followed me in the 2019, 2020, 2021 years, you saw me post myself with that family that time. Demu amenitoka manze. Yeah, na kutoka kumefanya naishi life yenye naishi sahi. I think I should be a step ahead or a few yards ahead of where I am today. But I thank God. Nimetoka juu ya kukosa do. Nimetoka juu ya kukosa kazi. I went to university for 7 years. I studied for 4 years, deferred for 3 years, Chuka University Meru, ama Tharaka Nithi. And I married in the course of being in the university nikimaliza. Got a kid with this girl. Mtoi sahii ako 4 years and I don't feel good when she is not growing around me. Mimi ni mwalimu. I really wanted to have this girl around me. Nimfunze kuongea Kizungu, nimfunze kuandika, kufanya hesabu kidogo kidogo and such kind of stuff. Lakini wako wapi? They are nowhere. Right now I cannot access them. Wako na huko mbali na mimi niko na huko mbali. So now I get a girl in 2018 mwisho mwisho huko December, and then of course wale watu sisi tumekuwa watu focused sana. I've been called kiongozi all through and I was a kiongozi even in the university. So any relationship yenye nilijaribu kuingia that time, that one especially was a serious one. Ni kuingia na kwenda mara moja. There was nothing like sijui ninafanya vitu nusu nusu hivi, naficha ficha huyu mgal dem hivi, sijui natafuta wengine na pack pack mahali. No, mine was nikienda nimeenda. So when I messed, messing in quotes, demu akapata boli and what I did is I took up the responsibility. She was over age yako mtoi, so the best thing was to ensure that wewe so umepata boli yangu, you're the first person in the world kushika boli yangu. So why tuende tukaishi pamoja, we do a few things. Ukiangalia nyuma yangu pale kuna M-Pesa, kibao kimeandikwa M-Pesa na agent number. Sasa hii kiko kwa nyumba. So I took her up, opened a small shop and nikamwekea kabiashara kadogo. She was not of that education yenye iko so high ama kutafuta job, so I keep her in my house, alafu nikampea kakazi kidogo kidogo, hustling hapa na pale, but I don't know where things started going wrong. Boli ikaanza kuwa kubwa, so hizo matrimesters bana, sikuwa nazielewa na sikujua how to handle. You know, nilikuwa I was just an amateur, nilikuwa mwanagenzi. So in the process tulikosana kosana kidogo kidogo, and then huko kosana hatukuweza kurudi vizuri, but I took care of her throughout the period she was pregnant because I said I cannot impregnate somebody's daughter and then leave her in the village. Eh? Sasa hiyo tumbo, hiyo mimba lazima ningejua inakula nini daily basis, inaenda clinic lini and such kind of stuff. Kwa hapo nilijaribu. Hata mkimpata sahi mumuulize. Guys, I really tried my level best. Na nilijaribu tu kupambana pambana kubambanya because I was very new in these things. Sasa miaka imeenda 2019 Oktoba kule mtoto amezaliwa. I was supposed to graduate but because of constraints za finances I had to hold, alafu nishughulikie mtoto kwanza kwa mtoi ni degree moja ambayo nilipata huko na ilikuwa kali sana. So me I bring my mom. Yeah, inafika place naona sasa I'm too busy. I was a caretaker Eastlands Hostels kama mnazijua pale Ndagani Market kule Chuka University. I was the caretaker of those houses, so I was a bit busy. Nilikuwa na shop, nilikuwa na DSTV studio kwenye wasee walikuwa na watch boli kwangu. If you know those guys who used to come to watch game pale kwangu. Pia nilikuwa mwalimu wa BOM in a school called St. Paul's Njaina Secondary School. So guys, So I'm looking for, natafuta hela, vihela hivi vya kusupport my family, and I actually had money, yeah, because I used to get a few coins na nini, na sikuwa nalipa rent because caretaker, unajua unapewa nyumba moja free huko ndani na kadhalika. Vitu vikaanza kunipiga, man. So I looked for my mom, nikampigia nikamwambia, toka Kisii njoo, I will give you fare na nikupe pesa kidogo ununue vyakula vya kienyeji, chinsaga, hizo managu za Kisii, sijui wimbi nini, for stuff za kupikia udem akuwe strong ya, alafu mtoi maziwa ipatikane hivi, mnaelewa. Mom comes, all the way Nairobi, panda gari za Meru Unique Shuttle, mimi namchukua Ndagani, man. Akakuja akaingia in the house. And this is now where, guys, I want you to advise me. Was it wrong to bring my mom aje kukaa na huyu dem for some time so that, because I'm so busy na kuna vitu siwezi na sijui, so I looked for a way mom anaweza kuja akae na huyu dem. Manze kumbe wakakosana manze na sijui. Yeah. I've been brought up by almost single parent. My dad is alive, mom wali separate na so forth, lakini sasa mimi nimekaa sana na madhe, so any problem I face ninamuongelesha. During the pregnancy ya udem nilikuwa na I used to find out how to solve my problems, ninampigia simu because dad hapatikani. Mama yake alikuwa bit docile, ni wale wa madha wenye wametulia na hawana maneno mengi, kwa hiyo hata kutuambia advice fanya hivi na hivi na hivi ilikuwa ngumu, guys. So udem wakakosana na mama. Na kukosana kwao sikujua ni nini. You know, she was also very young and in this life ya kukaa na mtoi. So wakakosana na mkoro. Na sasa sikujua, I never knew. All along ananimaster, ananiangalia, anasema huyu kijana na mama yake wako hivi na hivi na hivi na hivi. And you know what? There's nothing as bad as kuitwa mama's boy, my friend. Na hiyo kitu nilikuwa nakisikia na wengine, but I never thought ninaweza itwa hiyo. So wakakosana after mama amemaliza like 2 months akaishia. So we were left pale na mtu yeye amegrow grow like one month. Na mimi nilikuwa na agenda. I had this azimio la kwenda kuvie kiti MCA. Of course I came and vied. Tukahama Meru tukakuja Nyandarua, stayed in Nakuru and tuko na mashida, we are struggling. You can imagine. Demu amekosana na mkoro wangu na haniambii. Sasa mimi imefika time ya corona, sina do manze. So the best thing I can do is tell mom, mom anafanya tu biashara kidogo kidogo pale Kisii. Nikitaka 200, mom, tutumie tununue unga. Man, that was not my problem. Nimegraduate, yes, but I don't have a job, man. Nimeajiriwa Nesta Boys, but I don't have a job. Job imeenda na hiyo story ya corona and we are not being paid. So tusupportiwe na mother ama mtu mwingine mwenye anaweza tusupport. Kaanza, oh, wewe you can't be a man enough. Man enough manze, na naenda mjengo. Naenda mjei in this house hii naweza kuonyesha tools. Nilikuwa naenda mjei. Nikikuja mikono inagwara kugwara, my friend. But I used to ensure one thing. I always say, if I stay with somebody's daughter in my house, kitu moja ambacho kitakuwa mbali sana ni kulala njaa. I better do anything. Guys, I used to walk from Danger. Those who know Danger, Anesta Boys, all the way to Nakuru town, kule chini ya Furaha Stadium. Walk for 4 hours to town, work for 2 hours, be paid 400 shillings. Najua ilikuwa time ya corona, hakuna venye ningetumia hiyo do kupanda gari because it was, I don't know, almost 100 shillings kutoka town mpaka kwa nyumba. So if I go 100 kurudi 100, sio ni so mbili? Na nimepewa 400, so that means nimekuja na so mbili. Si afadhali nitafute mjei niingie nifanye? So me, I used to walk to town and I became a long distance walker. Those who are asking ni aje nilikuanza kutembea, I started walking to feed my family. From where I used to live home to mind that place ukienda Ol Kalou is another 4 hours walking. I even had like a small piece of land nilikuwa nalima napanda tu viazi na hazikutoka. So I used to walk, I became a long distance walker simply to support these people. I made sure kuna ka entertainment kidogo kwa nyumba. There was no job anyway. Na nika ensure we are living at least kiasi. I talked to the landlord, akaniruhusu nikakaa bila kulipa rent for like 6 or 7 months. Nikamlipa later after job zimerudi na kadhalika. Udem bana amekosa maneno yangu bana. Mimi nakam hivi napata amenipikia strong tea hapo na ugali imejaa, unga iko kwa wingi, viazi viko kwa wingi. Mimi ni mkulima wa viazi and then I find mazee nimetoka mjei nakunywa strong tea, man. Yeah. So sitaki kusema alikuwa mbaya sana. I think kuna issues alikuwa anajaribu kuleta. Yeah. She really wanted to go live home kijijini. Na mimi nasema, you know, I can't marry you and let you go to the village and stay there. Haiwezekani. Yeah. I also want to see my daughter grow. I want to see my kid akigrow, namfunza kuongea. I paid them DSTV every month hata kama nilikuwa na hizo mashida.
Used to work in so many schools, vibarua vya sulubu, sometimes also teaching remedials hii hapa na pale. So more than one school, just to ensure that I get some amount of money to keep these people safe. And also I had hopes that now, so unajua nimegraduate, I'll get a job one day. So nikakaa bila kupata job manze. Dem akanitoka manze. So akaenda home 2021, kaenda home, kasema, "Oh, acha nikae home kidogo." Nikaona amekaa sana. So I went for her, brought them back, nikadanganya. And funny thing, I was never supported by the family members from her side. Never ever. They looked at me, I think kuna mmoja daktari, was another prominent girl mwenye alikuwa mwanabiashara, but she's late. May God rest her in peace. So hawa watu, apart from one guy mwenye alikuwa anakaa Eldoret na mwingine alikuwa anakaa Molo, those two guys used to call me, wananipea support, wananiambia, "Guys, we want to come and visit you." Na mimi nikaambia mmoja siku moja, "Kuja mtusalimie, because we have problems, come and talk to your sister manze. I'm a human being, I am focused. People know me as a focused fella, na ninajua mbele iko maneno, mbele iko sawa. Sasa sina kazi, lakini mbele itakuwa fiti." Demu anakataa hata watu wao wasikuje kwenye tunaishi. Demu anakataa nisimeet watu wao. Ananiambia niende, tuende Kisii, sijui we live, whatever manze. That was very tough for me. So hiyo time nilikamrudisha huku, akakam, tukaishi kidogo. Ay, nilitumia ujanja kidogo. Nilimwambia tuende, kuna viazi nachimbua kwa shamba, mwezi wa 8 turudi Kisii, we come and do the stuff you want us to do. Tulikuwa chini sana, like hata hatuwezi afford 5000 or 10,000 ya kupeleka kwenda kuona mathe nayo. But I had hopes nitachapa kazi, one time nitaajiriwa man, na nitakuwa na do, nitaenda kuona huyu mkoro. She has only her mother, dad alipassingi kitambo. I am fighting over this that time. Demu akakubali, akakuja, tukakaa. Mwezi wa 8 kufika man, nikakosa do, viazi yangu ikachomeka kwa shamba. What do you do? Nikamwambia wacha tuende December. Of course lazima ni keep on postponing, knowing that ni vile sina uwezo. Actually ningekuwa na uwezo ningefanya hizi vitu pap. When you have money you do everything pap. Hata kujenga nyumba unajua unajenga once. Just construct a house na inaisha mara moja. So demu akakosa kuni understand manze. Akaanza tu visarakasi na ananioshea mtoi niende naye church. Mtoto wa 2 years niende naye church. Yeah. How do you go with a mtoto wa diaper church man, na wewe ni mzae? Alafu umeenda huko umejiintroduce, "This is my wife, this is my kid, na huyu ni mimi." And then the next Sabbath unaenda hauna hata, uko peke yako na mtoto, kwani what will people think about? And how do you take care of that girl hata akiamua ni kusafisha ama kunyamazishwa kwa kanisa? So ikani stress sana, akafika point yenye manzee hata conjugal rights kuna kwa hiyo nyumba. Sasa tunaishi kama majirani wazuri tu, like a brother and a sister in that house. I shared with my mom this story na nikashare mpaka na mamake, but they never had any help, both of them. My mom na mamake hawakuwa na impact yoyote, and this girl akarudi akaenda another one more time. So in my next video nitawaambia alienda, yes, alienda, what happened after ameenda, cause alienda akiendanga mpaka saa hii, because after amekaa kidogo akachomoka, mpaka saa hii as we speak she left. Ameniita huko, tumeenda kwa chief, tumepiga piga maneno. I will tell you the story when we meet in our next video. Tuonane next.
Mimi hakuna kitu ananiambia. Aliniambia niĩ anjĩrĩte arathiĩ mũcemanio kĩ shule ya mtoi rĩrĩa atigire
Mamwĩre
Nĩngamenya watu wasimamishe mzigo pa ndonire kĩndũ ndiakũra itũra ndirĩ
Mũndũ Namba ya wĩra yake kana namba ya wĩra namba.
wĩra.
Nĩ mũtinda.